Mimi namuita huyu mama ni kinara wa ukatili wa kijinsia. Lakini sio hilo tu, mkuu wa mkoa amefika mkoa huu leo na miaka miwili na kidogo hivi. Kwa kipindi chote tunamuona site, tunamuona namna anavyotetea haki za watu, si kwa wajane, si kwa watumishi walimu. Tumeona kwa walimu wenzetu waliokuwa wanafanyiwa ukatili, mama huyu alisimama nao na kuwatetea. Hii ndio dhana halisi wa kiongozi tulionaye, ni mama yetu. Haya maneno ningeweza kusema uchochoro leo na asema mbele yake, ili sije kasema nimefanya fitina. Maanake wote tunashuhudia anayofanya. Kwa hiyo mtu akiwa hai mpe maua yake, tumpe. Lakini amesemwa kuhusu ukatili wa kijinsia, ni jukumu letu sisi wazazi, na jukumu hili tusilikatae, jukumu hili tusiliandikie hili kundi hili kundi la walimu. Walimu tuwapongeze sana. Katika kada ambayo inabeba mzigo mkubwa ni hili. Wote tunakubali siku hizi mama mtoto akishafika miaka 3 hamtaki nyumbani kabisa, ni huku. Hao ndio wanaotulelea watoto. Nasema uongo? Utakuta mtoto anaanza sijui baby class, anakuja kuna darasa linaanza kabla ya baby class, kuna kitu kimoja kinaanza hapa chini akiwa na miaka 2 kabisa. Na siku hizi shule zetu zinasema daycare, wanasema kabisa wewe mtoto akifika mwaka na nusu wewe mlete tu. Wazazi hoye! Lakini haya yote yanasababishwa na majukumu tulionayo sisi wazee wetu. Ukiwauliza wazee waliokaa hapa, walitulea bila kuchoka. Unafika darasa la kwanza unapelekwa na mzazi siku ya kwanza, anakushika mkono, twende shule, unaenda kuanza darasa la kwanza. Lakini wametulea, wametutunza mpaka tunamaliza darasa la 7. Unakwenda kuanza form 1, anakupeleka tena. Tuko hapa tumesindikizwa na wazazi kwenda shule, lakini tunawakomaza saizi wakiwa wadogo, unampa mzigo wa kujilea mwenyewe. Kwa hivyo niwaombe wazazi wenzangu, jukumu hili ni la kwetu na tulibebe bila kuchoka. Wazazi hoye! Wazazi hoye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu niseme haya machache. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na sisi sote hapa ninaamini tumejipanga kutiki Oktoba. Oktoba! Oktoba! Lakini nitasema machache ambayo kama wazazi yanatugusa. Tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mzazi. Ni mzazi mwenzetu kwa sababu ameyagusa maisha yetu kama wazazi. Daktari Samia Suluhu Hassan akaona ili taifa liendelee lazima kuweka nguvu kubwa kwenye elimu. Amefanya hivyo kwa kuruhusu kuanzia darasa la chekechea mpaka kidato cha 6 elimu bila ada. Maana yake kila mtoto wa Kitanzania aende shule. Lakini sio hilo tu, ameruhusu mabinti zetu ambao kwa sababu moja ama nyingine walikatiza masomo yao warudi shule kuendelea na masomo. Huku analea, huku anasoma. Na mimi na ushuhuda hawa watoto, nilitembelea kituo kimoja pale Dongobesh. Wako watoto saizi wako chuo kikuu na huku mtoto anaendelea kukua. Asingetoa ile nafasi, yule mtoto angeshapoteza ndoto zake. Lakini alitoa nafasi, wale watoto wamerudi shule, wanaendelea na masomo, watakwenda kuwa watumishi katika nchi yetu. Lakini haikuishia hayo. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu. Kila mwaka ameendelea kubuni, kila mkoa tumeletewa shule kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume kwa masomo ya sayansi. Na hapa Babati tumejengewa shule kiko hapo, watoto wameshaanza wanawake, lakini watoto wa kiume wanajengewa kule maeneo ya Magugu, nao wenyewe hawajaachwa nyuma. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani kupitia elimu tunakwenda kuwa na taifa lenye watu waliosoma. Hata maandiko yamesema tushike sana elimu, usimwache aende zake. Hicho ndio alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa sisi watumishi tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kwa kipindi chake toka 2021 kwanza alianza kutufungulia madaraja. Ninyi walimu ni mashahidi. Aliwapandisha madaraja, lakini akafungua Miaka na miaka watu walikuwa wapandi madaraja. Maana yake madaraja kwa mtumishi yoyote ni motisha. Ili mtumishi aweze kufanya kazi vizuri, ukimpa daraja maana yake umemtia moyo aendelee kufanya kazi. Sasa huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tarehe 29 tumrudishe pale akatutendee mema zaidi. Samia hoye! Samia hoye! Kwa hiyo ndugu zanguni, nimesema niseme haya kwa uchache. Yako mengi ambayo mgeni rasmi atakuja kuelezea, lakini mimi nimemfagilia tu njia. Kwa hiyo niwaombe sana, Oktoba tukatiki, lakini sio kutiki tu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. CCM oye! Asanteni sana.